Ndio hivyo mpenzi mtazamaji, wanasema ya mgambo ikilia jambo lipo na lipo katika awamu hii, wakati ambapo tunaanza maswala haya ya ukumbi wa siasa tukiangazia zaidi siasa za mgao wa NG-CDF, na ni kwamba cheche zimekuwa zikizuka kuhusiana na mgao wenyewe wa hazina ya ustawi wa maeneo bunge NG-CDF, huku baadhi ya viongozi wakipendekeza kutupiliwa mbali kwa mgao huo kwa kile wanasema hawaoni manufaa yake. Lakini kwa upande mwingine viongozi wengine wanatetea mgao wenyewe wakisisitiza kwamba ni mgao ambao una manufaa makuu kwa taifa hili la Kenya na umestawisha maswala ya maendeleo na elimu. Hiyo jana na wiki jana wabunge walizua cheche huku wakitishia kugoma kutokana na kile walitaja kucheleweshwa na Wizara ya Hazina ya Fedha ya Kitaifa mgao wenyewe. Lakini aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi akiwasuta wabunge vikali kwa kile anasema mgao wenyewe haustahili, manake haupo kikatiba, na akisisitiza kuwa ni mfuko tu ama pochi la wabunge. Na hii leo tunaangazia hilo na mengine mengi katika masuala ya siasa. Studioni akiwa mbunge wa Marakwet West Timothy Kipchumba, karibu sana.
Asante sana.
Dakika moja ananiambia atakuwa akiingia hapa mheshimiwa Wanyonyi Pepela kutoka Webuye East. Nitaanza kwa kuuliza hili. Ukiangalia mgao wenyewe, najua mmeupigania tangu bunge lililopita la 12 na bunge hili la 13, lakini mgao huu ni muhimu kiasi kwamba mnaweza kusitisha majukumu yenu?
Liz, kwanza asante sana kuweza kunialika studio tuweze kuongelea jambo hili la maana sana. Bila CDF, Liz, mbunge hawezi kufanya kazi yake ile aliweza kuahidi watu wakati akiomba kura. Liz, CDF ni ile inasemekana kwamba is the backbone of development katika nchi hii. Ukiangalia ile kazi ambayo CDF imefanya Liz, huwezi ukicompare wakati CDF ilikuwa, I mean, wakati CDF haikuwa na wakati CDF ipo, you cannot compare the two scenarios, kwa sababu wakati huu zile development mingi zinafanyika pale mashinani, ile unaweza iona na unaweza kuifeel ni ile ya CDF. That is why wabunge wamesema kwamba watafanya juu chini CDF iweze kuwa retained katika kulikuwa na ile court ruling ya juzi ambayo ilisema kwamba CDF is unconstitutional.
Yes.
Lakini sasa hivi tunapoongea kuna mikakati ya kuweza kuianchor ama kuiweka ile CDF kwa katiba ya nchi hii so that mtu asiweze enda kotini aseme CDF is unconstitutional ama haiko kwa sheria, haiko kwa katiba. That is why tumesema kama wabunge ya kwamba tutarekebisha katiba tuweke CDF kwa katiba ya nchi hii.
Hiyo wiki jana nilisikiza mkao wenu ambapo mlitishia zaidi kugoma kutokana na hili, na wengi wa Wakenya wakiwa wakishangaa. Majukumu yenu ni pamoja na uwakilishaji, utunzi wa sheria na pia kuna ile kupiga msasa masuala ambayo yanahusu taifa hili, oversight kwa lugha ya Kizungu. Na nikawa nikifikiria endapo haya majukumu ya NG-CDF katika hayo majukumu matatu yanaingililiana wapi?
Najua Liz, kitu ambayo Wakenya waelewi ama watu fulani waelewi ni kwamba CDF hakuna mahali mbunge anaingilia kwa management ya CDF. Kumekuwa na amendment ya CDF mara mingi, na 2015 tuliweza kurekebisha CDF Act.